Mfano hai ni Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo na wanawe wa kuzaa wa kibiolojia. Ingawa Yakobo alikuwa ni wa kiroho. Yakobo alikuwa na kepu mbili hapo. Ni wa kiroho kwa sababu ule ubaba wa rohoni aliopewa Ibrahim. Ibrahim aliitwa baba. Mungu alimwambia Ibrahim, utakuwa baba wa mataifa. Mataifa yatatoka kwako, mataifa yote ya ulimwengu yatajibarikia, si ndio? Kwa lugha nyepesi, rohoni Ibrahim ni baba. Au hutaki kuamini? Kuna mtu anakubaliana naye kwamba Ibrahim alikuwa ni baba wa kiroho? Alipewa ubaba bila kuhangaikia, alipewa ubaba na Mungu. Spiritual fathers are not made by men, are made by God. Mababa wa rohoni sio wewe unasema hivi nilikuongoza sala ya toba kwanza wewe ni mwanangu. Hiyo sala ya toba wewe ni mwinjilisti. Haikufanyi baba, yeye anafanya mwinjilisti. Ndio maana mtu anasema mimi baba yangu wa kiroho ni mtu mmoja alikuja kuhubiri nikiwa form 2 shule ya msingi Marangari. Baada ya hapo yule ndo babangu wa kiroho sijawahi kumuona. Swali linalokuja, kila ukitaka neno la Bwana unamsikiliza yeye, yeye ndo unayemsikiliza na unapata uelekeo. Hamna, yani mimi kwa kweli kusema ukweli nimefika hapa kwa mafundisho yako. Samahani. Kwa hiyo yule wa form 2 he was just a mere evangelist. Kazi yake ni rahisi, kuelekeza kwa Bwana. Ila haimaanishi amekuzaa. Kwenye mambo ya rohoni kuzaa mtu sio kumuongoza sala ya toba tu. Sio kama unanielewa rafiki. Ubaba sio kitu unajipachika, kinakuja chenyewe, au kiangaiki, au jitutumui, au ambii watu anzeni kuniita. Nyie unanitaje pastor? Mimi na wewe unanitaje pastor? Mimi ni baba. Yaani ukiona unahangaika, you are not a father. Mababa huwa hawajihiti. Yaani wewe inakuja yenyewe tu. Yaani mtu anakaa anahesabu namna alivyofaidika, namna ambavyo maisha yake yamebadilishwa, namna ambavyo unawajibika kwake. Akikuita mchungaji anaona kama anakuonea. Nimekuita ni sawa, ni kweli hilo ndo jina la unachokifanya, kama ambavyo kuna daktari, kuna mwalimu, lakini kuna kitu kama anakuwa kina misi. Ni kama hiyo haitoshi, hiyo ni professional tu. Hadhi yako ni baba. Yaani, ukiona hiyo inakujaga yenyewe. Mababa hawaambii watu niiteni baba. Ukiona mtu anasema niiteni baba, mnaswali hapa alafu unaniita mchungaji, nsione. Kwanza ibada inayofuata anza kufanya mazoezi ya kuniita baba kidogo kidogo. Hamna baba humo. Baba inakujaga yenyewe. Niambie nani anamfundisha mtoto kwamba huyu mwanaume akiwa anaingia hapa ita baba? Hakunaga hiyo training. Tena anaanza baba kabla hata ya mama. Kwa sababu baba ni kitu ambacho kinaingizwa ndani ya roho ya mtu. Yaani mama ndo anakunyonyesha, mama ndo anakuogesha, mama ndo anakuhangaikia, lakini mtoto neno la kwanza imara kutoka ni baba. Ni ajabu sana, ni usaliti wa kiwango cha juu. Tuanzie hapo mstari wa kwanza. Rafiki, ninakuacha. Tuko sawa? Yakobo akawaita wanawe, yeye naye ni mzazi. Akasema kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Naomba nikuulize, mzazi yupi anaweza akaongea mambo yatakayopata siku za mwisho? Mzazi wa kawaida, yani a biological father, yani akwambia hivi, mwanangu, sasa wewe uko hapa una miaka 3, utakuwa waziri wa fedha katika nchi hii. Mzazi wa kawaida. Hebu niambie wewe kama inawezekana. Utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, utakuwa unakwenda China, Dubai. Lakini wakati anasema hayo, wa kawaida ambaye si ana ukiroho, akisema hivyo au asije akasahau kwamba pia kuna makundi ya wahuni, kuna wavuta bangi, kuna marafiki wabaya wako barabarani wanakusubiri. Kwa hiyo lazima neno lake liwe na nguvu kuliko mikwamo yote hii. Huyu anapothubutu kusema njoo niwaambie mambo yatakayowapata siku, maana yake huyu si baba wa kawaida. Ni baba kweli kawazaa physically, lakini kuna ubaba wa rohoni. Ana jicho la zaidi ya leo. Kwa hiyo amecheza nafasi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yote aliyoanza kuongea kuanzia mstari wa pili kuendelea, yale ni maneno ya mzazi kwenda kwa watoto. Nafikiri imeeleweka. Lakini pia tukija kwenye Aina ya tatu ya maneno, kwamba kuna maneno ya mzazi wa kiroho kwenda kwa mwana wa kiroho. Bado hii ina apply kwa sababu tumeshagundua ni mambo sio ya sasa hivi, ni mambo yajayo. Hakuna mzazi wa kawaida atajua hata miaka 5 utakuwa hai au umekufa, si ndio?